Kaa karibu na Uhondo TV ndani ya masaa 24 ili uwe wa kwanza kupata kila habari kubwa inapotufikia. Watu watatu wakazi wa kijiji cha Busekera wilayani Musoma Mara wamefariki dunia katika tukio linalohusishwa na wivu wa kimapenzi, ambapo kijana aliyefahamika kwa jina moja la Omari anadaiwa kumuua mpenzi wake Paulina Paul kwa kumchoma kisu tumboni mara mbili, akidai arejeshewe simu yake ambayo alimpa wakati wa mahusiano yao yakiwa mazuri. Paulina alikataa kutoa simu, akaamua kwenda kwa shehe wasuluhishe. Wakiwa kwa shehe, mzozo uliibuka, Omari akachomoa kisu na kumchoma shehe, akatimua mbio na kuwaacha. Ndipo Omari akamshambulia mpenzi wake huyo wa zamani tumboni hadi akafariki. Baadaye alijitokeza mwanamke mwingine kumzuia Omari asifanye mauaji, lakini Omari alimkata na panga kisha kumchinja. Baada ya kuwaua wawili hao, na yeye akajichoma kisu tumboni. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Daniel Shila amesema Omari alifia zahanati, na kwa kuwa wote wamefariki, kesi imefikia tamati hapo hapo.
Alienda pale kwa madhumuni ya kwenda kudai simu yake. Paulina Podo hakuwa tayari kumpa simu. Kimsingi ni kwamba alikuwa anasema ni mambo ambayo walipeana wakiwa vizuri, na yeye kuna mambo mazuri mengi tu aliwahi kumfanyia, kwa hiyo hakuwa tayari kuirudisha ile simu. Jambo hilo liliwalazimu Omari na Paulina kuongozana mpaka kwa shehe ambaye jina lake pia hatujalipata, wa kijiji hicho hicho cha Busekera, kwa madhumuni ya kwenda peleka yale malalamiko ili aweze kuwasuluhisha, kwa sababu huyo Omari kimsingi ni Muislamu. Kwa hiyo alienda kwa kiongozi wa kiroho ili wakaanza kusuluhishwa, ikiwezekana aweze kurejeshewa simu yake na huyo Paulina Podo. Wakati wakiwa kwenye mzozo pale, ndipo huyu Omari alitoa kisu na kutaka kumshambulia Paulina mbele ya huyo shehe. Katika hali ya kibinadamu, yule shehe alijitahidi kumuokoa Paulina asichomwe kisu, jambo ambalo limsababisha yeye shehe kujeruhiwa kwenye mkono.
Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.